IMAMU SHAFI sikuumoja aliambiwa na mubtadi mmoja, mtu wa bid'a, akamwambia Imamu, nataka kusemesha mimi. IMAMU SHAFI akamwambia sitaki. Anamwambia nataka kusemesha kalima moja tu. Anamwambia hata nusu kalima sitaki kusikia kwako wewe. Sababu gani? Anasema wewe ni mubtadi, unaweza ukaleta maneno yakaingia kwenye moyo wangu yakaleta shubha, shetani akayarawiji maneno hayo, mimi nikayasikiliza maneno yako ukanivuta kwenye bidaa yako. Anamwambia sitaki kusikia hata kalima yako moja, maanake sitaki kikao na wewe. Sasa hawa ni watu maimamu wakubwa, ni watu ambao mashallah katika mambo ya maamrisho walikuwa wakijitahidi sana, katika swala la makatazo hivyo hivyo, lakini anasema hataki mujalasa, hataki kukaa na mtu huyu mwovu, kwa sababu anasema yale maneno yake yasije shetani akatia shubha akateleza. Lakini leo vipi, mtu unaweza kumkuta maskani zake mtu, watu wanaokaa nao ni watu wa mambo ya ovyo, watu wa unga, maskani za mipira asubuhi mpaka jioni, hapazungumzi zaidi ya mpira.